Karibu katika kipindi cha kutafsiri ndoto. Unaweza andika ndoto yako sasa. Shalom, shalom, shalom. Unaweza ukaandika ndoto yako sasa. Faith Nduku, barikiwe sana. Unaweza ukaandika ndoto yako. Fasanta, barikiwe sana. Amen. Emmanuel Boniface, karibu sana. Kama una ndoto naomba uniandika tu ili tuweze kuokoa muda. Kama kuna ndoto andika tu nikusaidie, tuokoe muda, tusisubiri tu watu wakisha kuwa wengi. Jesus Love, karibu sana. Show me mercy. Make more. Thank you for your mercy. I'm amazed. Esther Mukami anasema, elo mtumishi, nimeota leo mwalimu aliyekuwa mwalimu wangu amechukua simu yangu na kutoroka nayo, nikawa namkimbiza lakini sikumpata. Pia nikawa navuka daraja mbovu. Sasa je, ulifaulu kuvuka daraja? Kama ulifaulu kuvuka hilo daraja mbovu, basi ni ishara ya ushindi. Lakini sasa hapa huyu mwalimu amechukua simu yako, sio mwalimu, ila ni mtu wa karibu nawe. Anaweza kawa ni rafiki ambao mmekuwa mkishauriana, basi anaenda kukunyang'anya kitu cha maana. Anaweza kuja kukunyang'anya kitu cha maana.
Yeah, inaweza ikawa ndoa, inaweza ikawa ni relationship, inaweza ikawa ni kazi. Kuna kitu chako, mtu wa karibu nawe, mtu ambaye amekuwa akikushauri. Ndio sababu unamuona mwalimu, mwalimu alikufunza. Sasa kuna mtu ambaye amekuwa kwako, anaweza kawa ni mtu wa karibu sana, wa maana, umekuwa ukizingatia maneno yenye anakuambia, atakunyang'anya kitu cha maana. So ni ndoto inakuonya, inakualert mapema. Niliota nipo kazini, nilikuwa nataka kama kumkopa pesa mtu, lakini nilikuwa namtania. Ghafla nikajiona nipo kama maeneo ya porini hivi, kulikuwa na bonde la saizi ya kati, nikawa nalitazama. Wakati natizama sasa, umeachia hapo, ila kuwa mwangalifu sana kwa kitu ambacho kinachoitwa utani. Unazungumziwa kuwa serious na maisha, be serious na maisha. Kuna vitu ambavyo hauhitaji kuweka mzaa, kuwa serious na maisha. Sasa hii ya bondeni, angalia usije ukaja ukajikuta kwa hali ambao unajiingiza mwenyewe kwa shida ambazo unajipeleka mwenyewe, then inakuwa ni hali ya kukupotezea muda. Helen Mwendo anasema Bwana Yesu, maana time is money. Kumbuka niliwafunza siku ya Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Unasema nimeota niko mahali na mwenzangu alikuwa na mtoto, nikamlaza yule mtoto kwenye manyasi kumfunika yale manyasi. Ghafla nikaona mti unawaka moto kwa mbali, kamwambia yule mwenzangu moto. We jamani, simu niandikie tu ndoto ikiwa kamilifu. Sasa hii ni changamoto. Pia nikaota naendesha baiskeli kwenye mlima, nikalemewa, nikashuka. Unapoona umelemewa kupanda mlima, inaonesha ni roho ya kukata tamaa. Kuna mambo ambao labda unapitia, usipokuwa mwangalifu you will give up. Wakati ambapo uko almost, uko karibu kupata ushindi. Kataa roho ya kukatishwa tamaa. Nimeota nilikuwa nimepark gari yangu sehemu, niliporudi nikakuta mwingine ame connect charger, mwingine ame connect wire kutoka kwangu. Nikamuuliza mbona mna connect na amniombi? Nikakasirika. Please jaribu kuwa mwangalifu sana, watu wasije kukutumia vibaya. Hii ni kutumika vibaya. I mean, kutumia kitu fulani, either wazo lako, kutumia bidii yako, jasho lako vibaya. Usikubali kutumika vibaya, usikubali kutumika vibaya, ndio kile unachoambiwa. Amina. Naomba tukaweze kulike kipindi cha leo, like tu. Alafu namba ya sadaka ndio hiyo, tuma sadaka yako. Anza wiki na kumtolea Mungu. Anza wiki kwa kumtolea Mungu na Mungu atakubariki. Amen. Na leo ningetoa wito huu, ikiwa ninakuwa wa baraka kwako, unahisi mimi ni wa baraka kwako, naomba sadaka unayetuma leo, sema mtumishi wa Mungu nakubariki. Hebu nibariki leo kama ninavyokubariki na wewe nibariki. Usiondoke hapa kama hujatuma sadaka yako. Sema mtumishi wa Mungu, hongera sana leo na kubariki mtu wa Mungu, umekuwa baraka kwangu. Nataka nione hao watu ambao mimi huwa ni wa baraka kwao, nibariki tu. Na unaweza ukafanya zaidi ya kile ambacho ulikuwa ukitoe leo, ikiwa unabarikiwa na kazi hii leo, nibariki na Mungu atakubariki. Amina, utabarikiwa. Kwa hiyo ni ukataa kutumika vibaya, usikubali. Niliota mtoto wangu alichapwa na father in law.
yani babu yake. Unapoota unaona mtoto anachapwa, huwa ni kurekebishwa, maana hata Biblia inasema usimwekee mtoto fimbo chini. Ila Happiness Ongeri, unapaswa kuangalia huyu mtoto akoje, asije akafika mahali pa kuvunjia babu yake heshima. Lakini kama hamna tatizo, ni mtoto mwenye amekuwa na discipline na nini, basi hili jambo silo la kawaida, isije ikafika mahali adui anataka kumtenganisha mwanao na babu, kwa sababu kuna mahali roho inaweza pandwa tu ya mtoto kuchukiwa. Kwa hiyo ya kitu cha maana huwa ni nidhamu. Ni nidhamu unapoona mtoto anachapwa. Kwa hiyo wewe unamuelewa mwanao, ukiona mwanao amekuwa ni discipline, na hili limetokea, na pia unajua nini kinafanyika nyumbani, basi kama mtoto hana tatizo, basi kuna roho inapandwa ya kutaka kumkosanisha mwanao ama kuweka roho ya chuki kwa mwanao dhidi ya familia, familia imchukie. So nimeota babangu akiniambia umeme huu ni wa bure, ninyi mmepewa, ila hata kama ni wa bure tumieni vizuri, sio mnawasha tu cause ni bure. Akaondoka babako na unasema alishafariki muda sana. Kile baba anakufunza, you see. Ndio maana huwa nawaambia sio ndoto zote za waliofariki inakuwa ni mbaya. Message ni ya maana. Kile unachozungumziwa hapa ni kwamba unaambiwa usizoee vya bure. Sawa sawa, usizoee vya bure. Uwe ni mtu ambaye unafurahia jasho lako. Tia bidii, maana jasho lako, kile ambacho umegharamika utakitunza. Baba anakuambia kwamba hapa zingatia sana kile ambacho wewe umekigharamikia, maana utakitunza. Sasa hii ni ya bure, usianze kutumia, maana haujaitolea jasho, unaiharibu. Kwa hiyo unaambiwa hapa tia bidii sana kwa kile ambacho wewe umekifanyia kazi, ukitunze, usikiharibu. Na unapojikuta uko kwa vitu vya wengine, kitu ambacho hujakigharamikia, kidhamini. Umeme huu kugharamikia, sasa ithamini, ivalue, usiitumie vibaya. Mimi nimewahi ona watu kwa sababu mtu halipi maji, anatumia maji vibaya. Shauri yako wewe. Unaona? So kuna watu ambaye hawajali vitu vya wengine. Usipodhamini ya mtu mwingine, itakuja kuwa vigumu kwako wewe kupata ya kwako. Hiyo ndio kitu moja mimi huambia watu. Wakati mwingine usipothamini vya wengine, basi wewe Mungu hatakupa. Ellen Milao, nashukuru sana kwa sadaka yako. Umeona unibariki. Baba, Biblia inasema yeyote anayemnywesha nabii angalau kikombe cha maji atapokea thawabu ya nabii. Ninamwombea Ellen Milao, ameona ni vema abariki mtumishi wako siku ya leo. Naomba ukambariki, ukambariki, ukambariki. Na kuombea na, ninapoomba Irene Milao, naona nanasi ambao imeiva vizuri, alafu iko well packaged, yani imenawili vizuri. Bwana anasema majira yako ya kukula mema ya nchi imefika. Utakula mema ya nchi, unaenda kubarikiwa. Amen. Asante kwa support yako ama baraka yako. Ellen Charo, ninaona sadaka yako. Baba, nambariki Ellen Charo kwa sadaka hii. Ameona ni vema ambariki mtumishi wako asubuhi ya leo. Naomba utambariki. Baba, akabarikiwe, akabarikiwe. Ellen, napoomba naona wingu jeupe likikusitiri, linakufunika sehemu hii ya mbele, linakufunika. Mungu ameweka ulinzi. Mashambulizi ambayo adui alikuwa anataka kuyaleta kwenye mwili wako, kuleta magonjwa na nini, Mungu amekutunza. Hakuna mabaya atakupata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikaona kama kaburi lililotitia, nikawa na shangaa, lakini sikuwa na hofu. Nikaliruka mbele, nikaanza kuokota pesa za noti, nikawa natembea naona pesa, nikafika mpaka nyumba niliyokuwa naishi ikawa maji ya mvua. Hongera sana, hii ni ishara ya ushindi. Kuna hatua utakazozichukua mbele yako ni nzuri, unaenda kubarikiwa. Mvua, maji ya mvua ni ishara ya baraka kutoka juu. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba waenda kubarikiwa sana, unaenda kubarikiwa, wala usikate tamaa. Amen. Usi give up. Maybe kuna jambo ambalo ulikuwa unapitia kwa maisha, unashindwa utafanyaje, unashindwa utafanyaje. Mungu anakuambia kwamba mbele ni kuzuri. Amina. Mbele ni kuzuri, unaenda kufaulu katika eneo la kifedha. Mungu anaenda kukufungulia baraka. Amen. Haleluya. Neo nasema kuota na kala papo ina maana gani? Inaongea kuhusu ni transformation, mabadiliko. Kuna mabadiliko mazuri yanakuja kwa maisha yako. Mungu anakuletea ama anaenda kuleta transformation kwa maisha yako, alafu unaenda kuwa connected na higher powers, mamlaka na nguvu za juu. Kwa hiyo ni nzuri. Yes, ni baraka. Utabarikiwa Whitney kwa kila eneo la maisha yako. Sasa nikianza tena kutafuta Helen, ile ndoto ya kwanza umeniandikia, nitapoteza ndoto za wengine. Huwa nawaambia ndoto tu una summarize. Unajua unapo summarize unanipea muda, maana sasa inabidi nirudi tena kutafuta ile ndoto, niisome tena, nirudi nishikanishe na hii. Acha tu niitafute. Okay, unasema Bwana Yesu asifiwe. Nikaota niko mahali na mwenzangu alikuwa na mtoto, akamlaza yule mtoto kwenye manyasi, akamfunika yale manyasi. Ghafla kaona mti unawaka moto kwa mbali, kamwambia yule mwenzangu moto. Sasa inabidi nirudi kwa tablet tena niweze kushikanisha hizi ndoto. Kamwambia yule mwenzangu moto unakuja, ghafla ukafika pale kwenye moto, nikaenda nikamchukua, sikuogopa moto, nikamtoa. Manyasi yalikuwa yana moto, kando kuna mtu. Kachukua yule mtoto kaniambia na kuombea ndoa. Well, imagine hii yote umeniandikia ni kitu moja tu. Okay, huyu mtu anakuambia na kuombea ndoa. Hiyo ni ishara ya kuonesha umepata baraka ya ndoa. Ila huyu mtoto ni mafanikio yako ambaye adui alikuwa anatafuta kuharibu, lakini ulikimbia ukamsaidia mtoto, ukamchukua mtoto, hakuweza kuteketea. Kwa hiyo kwa swala la baraka utabarikiwa, adui hataweza kuharibu. Imagine hiyo tu, hii yote umeniandikia ni mawili, Baraka, mafanikio, na hii umeelezwa kuhusu swala la ndoa. Wow. Boniface unasema, jamani, ukiona nimeruka ndoto yako imetokana na kumsaidia Helen Mwende. Nafikiria mmeona vile nimetatizika, imebidi nirudi kwa hapa kwenye screen nitafute na nitumie pia tablet kushikanisha. Sasa siwezi kukumbuka nilikuwa kwa nani. Sasa ukiona tu nimeruka usikasirike, andika tu ndoto yako hapo chini, sababu singetaka akwazike. Okay, niko kwa Boniface naelekea, yeah, ni Boniface. Nimeota nimesafiri na ndege, nilikuwa na hofu kuanguka. Kuna mtu kaniambia naweza kutembea kwa miguu wakati nipo hewani, na nikaanza kutembea vizuri. Ndoto yako ni nzuri. Ndoto yako inakuzungumzia ya kwamba katika changamoto ama hali ngumu, Mungu amekupea uwezo wa kufanya vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida hawezi fikiria. Kutembea kwa hewa, si watasema we mshirikina? Yaani ni ndoto Mungu anakuambia kwamba utafanya vitu ambayo iko zaidi ya fahamu za binadamu. Kule kuona uko kwa ndege, unaona una hofu ya kwamba utaweza anguka. Huenda kuna mambo unapitia unashindwa kujua kama kweli utapata matokeo ama utafika nayo wapi. Sasa huyu anayekwambia ni sauti ya Mungu ya kwamba unaweza kufanya mambo ambao mwanadamu hawezi dhania. Usijidharau. Boniface, kuna greatness ndani yako. Fasanto nasema mdogo wangu kaota yuko kwenye nyumba ya udongo ikiwa na matundu, wakati anayaziba na nguo, akaona gunia la viazi batabata batabata, akataka kuzuilia mlango, gunia la viazi likachukuliwa. Well, hii ni roho ya umasikini, ni roho ya ufukara, ya kwamba licha ya bidii anafanya atakuwa akionewa, atakuwa akionewa. Ni roho tunasema hivi, ni roho kama ndovu. Ndovu, yani unafanya kazi kama ndovu, unakula kama mchwa, yani unatia bidii lakini matokeo ni madogo. So huyu anahitaji maombi kabisa, kwa sababu ni roho ya ufukara unamuinda licha ya kwamba ana bidii. So anahitaji maombi. Teddy Titus anasema shalom baba. Shalom baba, ameota mdogo wangu kakamatwa na mtu anataka kumpeleka polisi, alafu baba akamwambia yule mtu muache, lakini baada akamchukua akampeleka polisi mdogo wangu, ila baba akasema memuonea mwanangu. Hii inakuonesha, inazungumza, inawaashiria kwamba huyo mdogo wako atakumbwa na matatizo. Jambo la kwanza, huenda anapigwa na nguvu za kichawi, sawa sawa. Ya pili, atajikuta kwenye matatizo aje ashikwe. Na nimefunza hii ndoto inaonyesha kwamba mdogo wako ako na mazingira yale amo ndani yake ama yumo ndani yake sio mazuri, waliomzunguka marafiki zake. Kwa hiyo kuna jambo litakuja kufanyika, yeye hana habari nayo, akaja akasingiziwa na akakamatwa. Kwa hiyo hii inahitaji maombi. Sada Msuya anasema mwanangu ameota yupo kwenye chumba kikubwa, watu wakila wanatupa humo, alafu chini kuna funza wengi na yupo peku, akitaka kutoka kuna mtu ameshika fimbo anamzuia. Hii ina maana gani? Mwanao amefungwa, yuko kwenye gereza la kichawi. Sasa hii asipoombewa Kufaulu maishani itakuwa ngumu. Hawezi inuka, hawezi toka pale alipo, atakumbwa na changamoto hiyo. Ni uchawi, amefungwa. Faith Nduku, nimekosana na mwenza wangu, lakini jana nikaota niko mahali nimejikunja kama ambaye nahisi baridi. Akaja akanishika kwa bega, nikawa nakataa, akaniambia niachane na maneno ya simu, huku alikuwa akitabasamu. Ni amani. Mungu anakuzungumzia, kuwa na moyo wa msamaha, msamehe, maana anakupenda, anakupenda na kuheshimu. Ile unaona umekaa pale umejishika, ni kama unahisi baridi, ni upweke. Sasa yeye kumuona ni faraja. Kwa hiyo unazungumziwa, kuna jambo linaweza kuja kutokea, ama kama kuna jambo linaendelea, wewe unaambiwa unahitaji msamaha. Ashajirudia yeye, anakuheshimu, anakuvalue, just forgive, samehe. Alafu juzi ndio nilikuwa nawaza, msamaha haipaswi kuwa na condition, haipaswi kuwa na masharti, kwa sababu kama Mungu atatupa masharti baada ya kutusamehe, basi hatutaweza. Amen. Unapomsamehe mtu ni kwa faida yako, sio faida yake, yako wewe, kwa sababu kuto kusamehe itakufunga na mambo mengi yatafanyika. Hatusamehe kwa sababu sisi ni wakamilifu, bali tunasamehe kwa sababu sisi tumesamehewa. Hata nasi tunahitaji msamaha, na ndio maana Biblia inasema upendo hufunika wingi wa dhambi. Kwa hiyo kama unampenda huyu mtu, ule upendo utafunika madhaifu yake, hautaona madhaifu yake, ila utamsaidia siku zote kuwa karibu naye na kujaribu kumsaidia aweze kusimama na kuweza kukamilika. Lakini mara nyingi tunakuwa watu ambao tunakuwa na conditions, yani tunaweka masharti, na hiyo haikuwa, hiyo huwa inaonyesha kwamba haujasamehe, bado ndani yako unaumia. Sawa sawa, ndio mimi nimekusamehe, lakini kwako sitakuja. Mimi nimekusamehe, lakini, yani kuna hiyo neno lakini, nimekusamehe lakini, condition. Mungu hajatuwekea condition. Kwa hiyo ukiona mtu anakusamehe lakini alafu anaweka kuna neno lakini. Sasa lakini, lile neno lakini linakuja kudhihirika katika matendo, katika matendo. Ina maana kwamba bado hakukusamehe, na huyo mtu atakuwa anaumia muda wote, akikuona anaumia tu, maana ile kitu akijatoka. Unajua ukimsamehe mtu linatoka. Sikubaliani na neno hili ambalo watu wanasema, maana ni demonic, ni pepo, ya kwamba nitakusamehe lakini kusahau siwezi sahau. No. Wewe Mungu wetu anatusamehe na anatupa makosa yetu kwa bahari ya kusahau, na sisi ni wanawe. That's why ametupa neema, neema yake. Kama neema inafanya kazi ndani yako, unakuwa huru, kwa sababu siku zote hautaki kubeba offense, hauhitaji kuwa na kikwazo moyoni, maana unapokwazika, unapokuwa na ile vikwazo, ni rahisi usione uzima wa milele na usipate breakthrough, usipate upenyo maishani. Kwa hiyo Faith Nduku, wewe unahitaji kumsamehe. Kama jambo linaendelea, maybe kuna kitu kinaendelea ama litakuja kutokezea, inakuonesha huyu ako sawa nawe. Edwin unasema shalom, nimeota nipo na sungura, nimechimbia shimo la kujificha, akapita mara ya kwanza akatokea upande mwingine na kurudi, alafu akaanza kuchimba mashimo yake. La kwanza akatokea kwa simba, la pili akatokea kwangu. Well, nimefunza kuhusu sungura. Well, ndoto hii ni nzuri, ni nzuri. Hii inakuonesha jitihada yako ya kufaulu. Kuna kitu utajaribu kukifanya Ila sasa ili litajitengenezea njia. Maana sungura huyu unapokuwa na matarajio anatokea kwa simba ataliwa. Kwa hiyo kuna jambo utakuwa unalifanya maishani, wakati mwingine itaonekana ni kwamba halina tumaini, linaisha, limekatalika, lakini lenyewe linakuja kujitengenezea njia yake na kutokea uliko. Kwa hiyo mafanikio maishani yatakutafuta wewe. Licha ya kwamba umeweka bidii, baraka itakufuata. Kumbukumbu la Torati 28 inasema, na baraka hizi zitakuja na kukujilia, zitakupata na kukuovertake. Kwa hiyo baraka, hatupaswi kutafuta baraka, ila baraka inapaswa kututafuta. Sasa ndio naambiwa huenda mambo hayaendi vizuri, ila kilicho chako hakitaangamia, kitakurudia tu. Unajua pia inawezekana ikawa ni mahusiano, labda kuna mtu uliona huyu basi ameniacha, ameniondokea, ni rafiki mlikuwa mnasaidiana, kaona sasa hey, mahali imefika huyu sasa hii imeisha, but Mungu anakuzungumzia itarudi tu, itarudi. Kwa hiyo jipe moyo, jipe nguvu, Mungu anafanya kitu. Pia nimeota mke wangu amejifungua mtoto wa kiume angali hana ujauzito. Ndoto inaweza ikawa inakuzungumzia mtapata mtoto wa kiume, mtapata mtoto, Mungu atakuja kuwabariki. Yes, inakuzungumzia siku inakuja. Na pia inaweza pia inazungumza kupitia mchango wa mkeo mnaweza kuja kubarikiwa. Kuna baraka kupitia mchango wake mkabarikiwa, ila sana hana ujauzito, mtarajie mtoto. Amen. Na ngoja wale ambao wanasema mtumishi wa Mungu umekuwa baraka kwangu leo, na mimi nakubariki. Tuma sadaka yako kwenye screen yako hapo, utaona details. Unaweza ukatuma sadaka yako, nami nikiona nitashukuru. Glory to God. Jesus Love anasema ameno, nimeelewa sana, asante sana. Amen. Grace Mudhoi, kweli nina harusi ya mtoto wangu, nikaota tuko harusini, mtu akanipiga na mavi nikateleza. Hii sio nzuri. Kutakuwa na mambo mengi sana kwa harusi ya mwanao. Unanyimwa amani, number 1. Unanyimwa kibali, usikubalike. Number 3, wanakupiga na umasikini, kuwe na ugumu wa pesa kwa hiyo harusi ya mwanao. Grace Muthui, kuna shida. Usipotatua shida hili, utakuwa na wakati mgumu kwa harusi ya mwanao, maandalizi, na utafika mahali mwisho utajuta kwa nini ulihusika. Ningeomba kama unahitaji nikusaidie kulingana na neema Mungu amenipa, wasiliana nami kwa WhatsApp ama unipigie simu baada ya kipindi moja kwa moja. Nitakushauri, nitakwambia la kufanya, na hiyo harusi itakuwa ya kufana. Nimeota pia baba ananivisha kofia mpya mimi na mdogo wangu. Hongera sana, hongera. Hayo ni majukumu ya kifamilia. Amewapea utawala, amewapa mamlaka. Kwa lugha ambayo maybe itaeleweka, wengine hawapendi kusikia hii. Amewapa nyota ya mafanikio ya familia. Kwa hiyo hongera sana. Amen. Lakini kama ingekuwa ni adui, Amewavika kofia, ni adui, sio nzuri. Hiyo inakuwa ni kwamba adui anafunika nyota yako, usiwahi inuka maishani. Lucy Dama unasema shalom baba, mimi ni Lucy Syria, Syria ambaye utanipigia tuongee, but kwa imo au uko je kwa FB huko? Lucy, nipigie kwa Messenger, piga kwa Messenger, piga kwa Messenger. Kwa nini utaki nani? Utaki, kwa nini hautaki inaitwa nini? Facebook. Unajua imo siipendi. Siipendi. Basi fanya hivi, wacha tuwasiliane kupitia Facebook Messenger, kwa Messenger ya Facebook. Sawa sawa. Nikimaliza lakini nimeota najenga nyumba ya udongo na watu wengine huku nikiwa nimebeba mtoto mgongoni. Hii inaonyesha bidii ulio nayo, majukumu, responsibilities ulizo nazo, kwamba licha ya kwamba una mtoto bado unajenga. Kuna mzigo mzito ambao umeubeba, unahitaji neema ya Mungu ikusaidie uweze kukamilisha vizuri. Faith Nduku, wow, hiyo ni prophetic. Unahitaji neema ya Mungu kukusaidia uweze kukamilisha vizuri. That's prophetic. Maana neema ya Mungu isipokusaidia kwa mambo unayofanya, hautamaliza vizuri. Hiyo ni ufunuo, wacha niandike chini, wacha niandike hiyo revelation chini. Unajua hata sisi pia tunapowahudumia, Mungu hutuhudumia pia kupitia ufunuo. Yeah. Amen. Asante Irene kwa kunibariki. Leo nimerequest wote ninayewatafsiria ndoto zao. Yule ambaye anaona imekuwa baraka kwake anibariki. Baba nambariki Irene, amenibariki asubuhi ya leo kwa sababu nimekuwa baraka, nimefanyika wa baraka, umenifanya wa baraka kwa maisha yake. Namtamkia baraka, maana anayemnywesha nabii angalau kikombe cha maji anapokea thawabu cha nabii. Hivyo Yesu ninambariki hata naye wiki hii akafurahie wema wako. Amen, amen. Thank you. Kwa hiyo Faith Nduku ni majukumu. Ningekushauri sadaka unayetoa, mwambie Bwana, sadaka hii ninakuamini kwa neema ya kumalizia vizuri, nimalize vizuri. Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Nimeota nipo kwa kanisa la nabii tukiwa tunahudumu, akasema leo ninagawa taji, yani heshima kwa wale waliofanya kazi tangu tulipokuwa nyuma. Akaanza kutaja jina langu la kwanza na akarudi mara mbili, ikawa tulikuwa mwaka wa 2030. Wow. Ndoto yako pia inakuonesha ya kwamba kuna kibali na kuna kukumbukwa. Kile unachokifanya sasa kuna malipo yake, kuna baraka utakuja kupata, sio sasa, ila siku zinakuja. So hii nakuzungumzia, unahitaji kuwa na uvumilivu. Kuna vitu hata ukiomba sasa hivi hautapata, lakini kuna baraka Mungu amekuwekea utapata kwenye mwaka huo wa 2030 ambao unaona hapa. Kwa hiyo ni ndoto nzuri, Mungu akusaidie. Baba, nambariki Steven Muligo kwa sadaka yake. Ameona ni vema anibariki, namtamkia baraka. Naye ukambariki, ukamuinue. Utamuinulia watu wakuwa wa baraka, hata kwa kazi yake utambariki, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Baba, maana amekuwa akituma sadaka zake mara nyingi siku ya Jumatatu kuhusu madhabahu yake ambaye aliinua. Naomba madhabahu yakaendelee kumtetea na moto wa madhabahu kaendelee kuwaka. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Hallelujah. But nakumbuka Lucy Dama, nafikiria tuliomba eh? Nikumbushe, si tuliomba na nikakueleza sauti ya Mungu. Nikumbushe. Shalom baba, nimeota uchafu kutoka kwa pipe ya nabii wa kale inaelekea nilipo nikiwa naanika nguo za mtoto. Bado unahitaji kujidisconnect. Unahitaji kujidisconnect na mambo fulani. Sijui kama kuna kitu aliwahi kukupa, kama kuna vitu materials zake, unahitaji kujidisconnect. Unaambiwa bado kuna uchafu fulani ambao unatoka pale ambaye inataka kukuharibia baraka zako, inataka kukuharibia identity yako. So you never know, maybe bado wanaomba maombi kinyume na wewe. So ile pipe inapaswa kukatwa, yani uwe disconnected. Unajua hizi tu, maisha yetu tuko kwenye vita. Kuna vitu vingine haviishi na siku moja. Kuna mambo lazima itakutake time, itakugharimu sacrifice na nini mpaka upate ushindi. Hata mimi huyu unaniona hivi, nina vitu vingi napambana naye ya kifamilia. So nikitambua kitu fulani naitolea sadaka, naitolea dhabihu. Nina mahali huwa napeana sadaka zangu. Nina mtumishi ambao mimi hutuma sadaka zangu kuharibu madhabahu. Kwa hiyo nikiona kitu fulani nimetambua hii ni madhabahu imeinuka, na deal nayo hata nami. So Lucy anasema nimeota mara kadhaa bwanangu amempa mke wa nje mimba, nikaota pia akiniendea kinyume na mke wa ndugu yake. Ina maana gani? Ndoto inakuzungumzia we. Okay. Uwe mwangalifu. Kama ni ndoto ambayo umeiota mara ya kwanza, omba Mungu. Lakini ikijirudia, Basi ni ndoto inakuzungumzia kwamba kuna kitu, kuna habari, kuna taarifa utakuja kupata, itakuja kukuvunja moyo kuhusu mumeo. Sawa sawa. So ni tatizo. Na pia hii kuona anakuendea kinyume na mke wa ndugu yake ni vita, uchochezi, kuna fitina. So wahitaji kuwa mwangalifu. Nyamaza kwanza, omba. Maybe kuna mazungumzo ambayo yanazungumziwa kule nyuma, kuwa mwangalifu. Ila omba Mungu sana akusaidie. Nilikuwa nimesimama pikipiki yangu nyumbani kwetu, kisha nikachukua nikarudi kwangu. Niliporudi usiku ule nikaota eti bado iko pale, sikuitoa, lakini mimi kabisa niliitoa. Inakuonesha imefungiwa pale, mafanikio yako hapo hapo. Kuna ushirikina ilifanywa hapo. Kwa hiyo wewe ulirudi nayo physically, lakini spiritually, kiroho ilibaki pale. Wacha niwafunze kitu. Unaona watu ambao wanaenda kwenye magesti, wanaenda kufanya kuzini huko, unaenda kuzini pale, umelipa chumba na nini. Kimwili unapoondoka, utaondoka kimwili, lakini nafsi yako inabaki hapo, maana ni madhabahu. Sasa mtu yeyote ambaye anaenda kulala kwa kile chumba, hata kama haendi kuzini, yeye ni alikuwa anasafiri, ikabidi tu atafute chumba apumzike ndio amkie safari. Yule mtu asipokuwa mtu wa maombi na kuelewa mambo ya kiroho, anapolala kwa kile kitanda, maana ni madhabahu, nafsi yake inakutana na zile nafsi ambazo zimefungiwa hapo. Na ndio utakuta mtu anasumbuliwa na tamaa ya mwili mpaka anashindwa kwa nini. Kuna nafsi iliingia, kuna roho ilimuingia pale. Ndio sababu unapoenda unatakasa, takasa lile chumba, takasa kitanda kabla ulale, sio pa kuchezea. Na ndio sababu hizo vyumba siku hizi wameweka hata kamera za siri. Ujiulize ni kwa nini. Kwa hiyo Lucia, hii ni mafanikio yako ambao ishafungwa. Usiposhughulikia hili kimadhabahu, basi utakuwa na shida. Kiuhalisia ukute kama una hiyo pikipiki itaanza kukutatiza na kukusumbua. Sasa hii inahitaji sadaka ya madhabahu. Unajua mara nyingine mkiambiwa sadaka ya madhabahu mnapuuza. Niliota nimempa mtu akauze kitu cha magendo. Njiani gari la polisi likatuzuia kwa mbele, nikamuuliza kwani hukushusha ule mzigo? Nikafungua mlango wa gari nikakimbia. Ndoto yako ni hatari, inakutahadharisha. Jiepushe na vitu ambavyo vitakuletea matatizo. Utakuja kujikuta kwenye jambo, si unasema ni magendo, ndoto inakutahadharisha. Utajikuta kwa jambo ambalo litakuletea tatizo na utakuja kushikwa. Kwa hiyo kuona umekimbia ni tahadhari. Acha kufanya vitu fulani, itakuletea aibu. Nini maana ya kuosha tray kwa mfereji? Tulikuwa tunaishi kitambo na wazazi. Hii ni nzuri. Si unajua tray ndio unatumia kubeba vitu. Sasa tena kwa fereji, fereji inatoa maji, ni ishara ya baraka. Kwa hiyo ndoto hii inakuzungumzia kwamba Mungu ana deal na your past. Ana deal na your past. Pale mahali ambapo kulikuwa na tatizo mwanzo, ugumu na shida, Mungu anafanya kitu pale. Haleluya. Kuna kitu Mungu anashughulikia. Hii ndoto yako ni nzuri, sio mbaya. It's a good dream. Kuona unaosha tray ni baraka. Amen. Kuna kurekebisha, unarekebisha kitu kutoka pale nyuma. Amen. Hiyo sikuogopesha, isikuogopeshe. Thank you Jesus. Usiogope hata kidogo. Mungu anatenda mema kwako Josephine. Mungu anatenda jambo. Yesu tunakupenda. Okay. Josephine, nitakuwa nafundisha maybe tomorrow. Nitakuwa nafundisha ndoto hii, kwa nini unaota na mahali, okay, nyumba ya kitambo, nyumba ya kitambo. Kwa hiyo wale ambao umekuwa ukiota na nyumba ya kitambo, ndilo somo la kesho. Amen. Amir wasema leo nimeota nipo nyumbani, kuna kazi isiyokuwa sawa tulikuwa tunafanya, ghafla polisi wakawa wanakuja, ikabidi nianze kukimbia. Nimekimbia njiani nikakutana na mtu akanipa 250, akataka nimsaidie kumnunulia kiwembe. Baada ya hapo nikajiona niko mjini, naona lile gari la polisi linapita na baba yangu na pikipiki nyingi zikifuata. Kuna mtu akataka kunipa hela ili nikamlipie baba yangu kituoni. Well, ndoto hii na kuzungumzia kuna tatizo litainuka, ni sawa na ya huyu Fasanta. Angalia sana msije mkafika mahali pa kufanya vitu ambavyo sio halali. Sawa sawa, ndio maana ulitoroka. Sasa kwa nini huyu mtu anakupa pesa? Hiyo ni ishara Mungu anakuambia ukifanya vitu sawa nitakubariki, lakini usifanye vitu ambavyo vitakukosesha amani. Sasa yeye amekupa hela, anataka ukamsaidie kununua kiwembe, then unakuja unaona tena pale mjini gari la polisi, unaona tena inabidi hapa pesa peane mkamtoe baba wape kituoni. Ni jambo la kifamilia, lisije likawa ni tatizo la ambalo la shamba inaweza kuja ama kiwanja inaweza kuja ikainuka ikawaletea shida kama familia. Angalia msije mkafanya vitu kama huyu ambaye ametoka kuandika ya magendo, kitu ambacho kinaweza kuwafanya mkawa mnaitwa matapeli. Ni ndoto na kutahadharisha, kuna kitu kitakuja kuinuka ama kuna kitu kinaendelea kwenye familia ukiwemo ndani yake, linaweza kuja kuwaletea aibu baadaye. Fanya vitu kwa njia nzuri na Mungu atakubariki.
Sasa hii kuona simu yako nayo imepasuka, ni sio nzuri, inaongea kuhusu matengano. Nimefunza hiyo, angalia kwenye video zangu. Kuota unaona screen ya simu imepasuka ina maana gani? Inaonyesha kuna mtatenganishwa, kuna uhusiano ama mtatenganishwa na mtu ambaye anakuja kuwa wa maana. Sasa unaona japo uliongea na brother yako, screen imepasuka, kuna kitu kitakuja kufanyika na huyu kati yako na kaka ambao haitakuwa nzuri. Mawasiliano yenu, mazungumzo hayatakuwa mazuri kwa siku inayokuja. Hii ni vita vya kifamilia. Irene ameandika namba ya sadaka hapo, tumia namba hiyo kwa wale ambao unaona mtumishi amekuwa msaada kwako leo. Sadaka yako ni kunibariki. Charity Muriuki, asante kwa sadaka yako. Baba anambariki Charity Muriuki kwa sadaka hii, ameona anibariki leo hii. Nami Bwana natamka baraka kama kuhani, namnenea baraka, akabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Charity, naona kikombe ambayo imejaa alafu kinamwagika. Mungu anakubariki katika kila eneo, unaenda kubarikiwa. Alafu nasikia Bwana akiniambia wale ambao umetuma sadaka yako nikusomea andiko hili. Thank you Jesus. Wale ambao umesema leo unabariki mtumishi wa Mungu, Bwana aniambia nikusomea andiko hili. Zaburi ya 41 mstari wa 11. Zaburi ya 41:11. Zaburi 41:11 inasema, kwa neno hili nimejua ya kuwa wapendezwa nami. Wow. Kwa kuwa adui yangu asimangi kwa kunishinda. Umesikia? Kwa neno hili, neno gani umetii kumbariki mtumishi wa Mungu? Mungu anasema nawe, kwa neno hili nimejua ya kuwa wapendezwa nami. Daudi anasema, elewa, Mungu anapendezwa nawe kwa neno hili kunibariki. Sawa sawa. Biblia inasema kwa neno hili nimejua kuwa wapendezwa nami, kwa kuwa adui yangu hasimangi kwa kunishinda. Adui hata kushinda. By this I know that thou favorest me, because my enemy will not triumph over me. Adui zako hawatakushinda. Wewe ambao umenibariki, umetuma sadaka yako siku ya leo, neno ndio hii, adui zako hawatakushinda, hawatakushinda. Umependelewa kwa kuwa wapendezwa nami. That's powerful. Huo ndio ujumbe wenu. Mungu awabariki. Niliota babangu ananipa simu na alikufa. Simu ni ishara ya mawasiliano, biashara, nini. Sasa kuona unapewa ni urejesho. Kile uliondolewa umerudishiwa, ni urejesho. Anita Msoni, hata wewe umeingia kwenye agano ama kwenye unabii wa Zaburi 41 mstari wa 11. Baba ukambariki, Yesu ukambariki Anita Masoni kwa jina la Yesu Kristo. Umependelewa nawe, umependelewa. Laiti mtu angepata huo ujumbe, uingie tu, hata kama na kichwa, mwambie Bwana, hata nami naingia katikati ya hawa ambao unasema unapendezwa nao na adui zao hawatawashinda, Nasimama na bariki mtumishi wako. Divine Hope nasema, Baba Shalom, nimeota kuna mama nilikuwa naye, sindano alikuwa nayo ikanichoma, nikamwambia sindano yako imenichoma, mimi pia nafanya kazi hospitali, mkono wa kulia, nimeamka usiku huu nimekosa amani. Divine Hope, ndoto hii ni hatari. Umedungwa sindano mkononi na umeamka na uchungu. Unajua nini? Ni hela zako zinashambuliwa, kazi ya mikono yako unashambuliwa, na hii inaweza kuleta tatizo la mkono, ukakuta hata kuweza kufanya kazi ya ufanyi. Ukipata pia hela inaenda kwa matibabu, ila ni uchumi wako, hela zako zisikusaidie, ni attack kwa pesa zako. Nilifunza Jumamosi nafikiria ndoto ambazo unapoota zinaashiria mashambulizi kwenye pesa zako. So nikaongea kuhusu kuumwa mkono. Sasa hii nayo umedungwa sindano, ni pesa zako zinashambuliwa. Amen. Edu unasema niliota tunatembea na dada zangu wakubwa wawili, mimi nipo mbele, nilipogeuka nyuma nikaona nyoka mrefu amejiviringisha kwenye mti, ila nawaambia wageuke warudi, warudi. Yule nyoka akamng'ata dada mkubwa. Kitu cha kwanza ulikuwa mbele, wewe ni kiongozi, ukageuka kuangalia familia, kuangalia nyuma. Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba Mungu amekuweka kuwa mlinzi wa familia, ombea familia. Lakini sasa yule nyoka ni adui, ni nguvu za giza, amemng'ata dada mkubwa. Dadako mkubwa atapitia changamoto nyingi sana kiafya, unahitaji kumwombea kwa haraka sana, mwharibu roho ya mauti na magonjwa na umasikini. Amen. Wapendwa, tunaweza tuka like video hii, tutabarikiwa. Hallelujah. Thank you Jesus. Masimu ya Musembi, ninaona maziwa umewekewa mbele. Naona maziwa kwenye, ni kama bakuli ya dhahabu, kama bakuli ambalo lina rangi ya dhahabu. Maziwa ni afya, ni uponyaji. Maziwa ni baraka, maziwa ni utajiri. So Mungu anaenda kukubariki, haijalishi unapitia nini, kuna baraka inakuja mbele yako. Nini maana ya kuota mtu amekaa pembeni alafu simu yake wallpaper inafanana na yangu, ila alikuwa ananiangalia vibaya? Huyu ni adui wako ambaye anatumia identity yako, anakuiga, anatumia akili yako. Huyu ni adui. Hii ndoto nakwambia, kuna mtu anatumia nyota yako, kuna mtu anatumia nyota yako. Nafikiria nitarudia hii somo. Utajuaje ya kwamba akili yako inatumika na mtu mwingine? Na kumbuka wakati fulani nilisema watu kama hao unakuta ikifika masaa fulani unapata usingizi mzito unakuja, ama unakuta unaumwa na kichwa kwa muda mfupi tu, kichwa kinakuja kinakuuma kwa muda mfupi, inaweza enda hata madakika kama 5, kisha inakuachilia. Muda huo akili yako inafanyishwa kazi sana. Kuna mtu anafanyia akili yako kazi mahali. Tafundisha hizo. Ni vile unavyoona mtu anachukuliwa kimsukure. Nyi mnazika mgomba, mnajua mmemaliza msiba, lakini kumbe huyu mtu yuko hai, anatumika kulimia watu mashamba, kuhanga, anatumika kusafirisha madawa. Hey, Dibora unasema shalom baba, nimeota mpenzi tulishaachana ananiendesha kwenye gari lake. Nimetoka kufunza kuhusu your ex. Sasa hii ni mpenzi muliachana, haikuoneshi kwa somo langu ambalo nimefunza leo kwenye kipindi cha kwanza. Unapoota unapigana na ex, mtu mliyeachana, inaonesha kwamba una uchungu, bado kuna uchungu unahitaji kupona. Sawa sawa, nimefunza katika somo la kwanza. Ila sasa yako unaona mliachana, lakini anakuendesha kwa gari lake. Hii sio necessarily inamaanisha kwamba mtarudiana, hapana. Ila unazungumziwa kwenye eneo la mahusiano ambao maybe uko ndani yake, ama kwenye ndoa tuseme, ama tuseme uko kwenye mahusiano, unazungumziwa utakuwa na amani kwenye mahusiano, utakuwa na mahusiano mazuri, utakuwa na ndoa nzuri. Kuna huyu mtu ataleta raha, ni mtu ambaye atakusaidia kutimiza malengo yako maishani. Na kwa kiwango kingine, kuna uwezekano ambaye ni asilimia kidogo tu mkarudiana na huyu, ila unazungumziwa utakuwa na mahusiano mazuri. Kwa nini? Huyu muliyeachana mchumba anasimamia mahusiano. Kwa hiyo Mungu akitaka kukuzungumzia utakuwa na mahusiano mazuri, anamleta huyu mchumba, unamuona amekubeba kwa gari lake na mna raha. Kwa hiyo unazungumziwa katika eneo la uchumba, utakuwa na raha tena. Unajua Lucy, mimi mtu asipofuatilia, nina watu wengi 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 ambao wanaandika, alafu na pia kwa sababu ya mambo mengi nasahau. That's why ukiona nimekwambia nitakuombea, fuatilia. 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 Unajua kama sasa juzi imebidi niweze kudelete, kufuta hata ndoto za watu wengi kwa sababu simu inajaa. Hakuna space, inakaa ikitisha space, inabidi nifute. Wengine wanashindwa kwa nini sikujibu, nilifuta, samahani kwa hilo, nilifuta ili niweze kupata space. Okay, wasiliana nami nikimaliza, tafuta ile namna utawasiliana nami ili tuweze kufanya maombi. Tuweze kufanya maombi. Na pia niweze kujua tuliachia wapi, tulizungumzia nini, itakuwa vizuri. Ndio niweze kumaliza kukusaidia. Huyu anaitwa Edina. Mungu akubariki. Na pia umeingia kwenye agano hilo la Zaburi ya 41 mstari wa 11 kwa kunibariki. Baba amenibariki leo hii kwa sadaka yake. Hiyo agano ambao lipo kwenye Zaburi ya 41 umepeana kwa wale ambao wananibariki. Edina, e Bwana Yesu, hakuna adui atainuka dhidi yake na kumshinda, kwa sababu umempendelea. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Dada Modesta, shalom, barikiwe sana. Zuhura anasema shalom pasta, niliota nimepewa nyumba 10, 10th floor, nikajaribu kufungua mlango ulikataa kufunguka kabisa. Baraka zako zipo, ila unashindwa kumiliki. Mambo yako yanaharibikia dakika ya mwisho. Hii ni baraka, lakini sasa kuipata ni shida. Unaambiwa ipo, mlango umefungika. Toa sadaka yako, inua sadaka yako madhabahuni, mwambie Bwana, kwa sadaka hii naamurisha milango kufunguka, na ingine itakuwa ni ushuhuda. Amen.
Nimeota nimekaliwa kiunoni na binti akawa anatamka maneno ya mahusiano. Nilipofanikiwa kujigeuza na kuitia damu ya Yesu akaondoka ghafla. Ni ushindi dhidi ya jini mahaba. Hii ni huyu mwanamke ni jini mahaba. Umeshinda. Endelea kutumia mamlaka Mungu amekupa. Chazo nasema nini maana ya kuota una hela? Ukiwa na hela si umebarikiwa? Ni ishara kwamba Mungu yuaenda kukubariki financially. Sawa sawa. Niliota nikipangusa viatu vya pasta wangu. Nini maana yake? Last born ni huduma. Serve your pastor. Serve. Ukitaka kuwa mkuu, kuwa mtumishi. Malkia Bella unasema nimeota naendesha gari. Ongera sana. Kama ulikuwa unaendesha gari vizuri pasipo hofu na nini, inakuzungumzia hatima yako iko salama. Kile unachokifanya utafika kwenye mafanikio. Ndoto nzuri. Kisha nikaona mtu mwingine akanipa kiatu, nikaona haifanani, ni ya pasta. Nilipoanza kukiosha nikaona tuliachana akiwa kwa barabara, akateremka akaingia ndani ya store yangu akajifungia. Please, hii sio nzuri, ni ndoto na kuzungumzia kuwa mwangalifu, kwa sababu swala hapa ni viatu ambavyo ulikuwa unaona. Hii na kuzungumzia, na kisha ukamuona mume mliachana. Angalia sana usije ukarudia uchungu na matatizo mengine uliyoyapitia kwa ndoa, yasije yakajirudia. Naomba tuwasiliane Lucy, naomba tuwasiliane tafadhali, tuwasiliane nikimaliza ndio niweze kujua, kwa sababu sasa hapa kuna wewe na kuna dada yako. Sasa ningetaka unisaidie kuelewa, nijue wewe tulianzia wapi, tulimalizia wapi. Sawa sawa. Nikimaliza wewe niandikie tu kwenye WhatsApp halafu tuweze kuona. Kwa hiyo kuna Priscilla Syria na kuna wewe. So Priscilla ni dadako. So tuwasiliane. Joseph Pasa, kuna siku niliota namnawisha bibi yangu kizamama maji ya uvuguvugu. Well, ni ndoto nzuri. Pia ni utumishi, ni kule kumuheshimu. Sawa sawa. Kama yuko hai unazungumziwa, wahitaji kuwa baraka kwake. Fanya kitu moyo wake ufurahi na atakubariki. Nilijiona natembea katikati ya shamba, nyumba yangu ilikuwa juu ya mlima. Mtu akatoka ndani akiwa na kisu, nikamwambia imba ukidance, akafanya hivyo. Ni ishara ya mamlaka, umetake charge katika maisha yako, katika eneo lako, hamna hofu. Sasa unaonyeshwa umemiliki, una mamlaka juu ya adui zako. Nimeota nimechomwa na mwiba mguuni, alafu nimeutoa. Naomba nitafsirie. Kuchomwa ama kudungwa na mwiba mguuni ni mashambulizi dhidi ya mafanikio. Kuna kitu utakuwa unakifanya ama unataka kukifanya, adui anataka kuona haufanyi, anataka kuleta roho ya kukuchelewesha, delay. Sawa sawa. Na unapofanya unakuwa na maumivu, yani ya ufaulu. Ni mashambulizi kwenye eneo la uchumi ama kwa kile unachotaka kufanya kujiendeleza, ni mashambulizi. Nataka nimalize sasa. Kuna siku niliota ndoto nasafiri kwenye treni, ghafla nikakutana na bibi, nikajikuta nimeshuka kwenye treni ile. Bibi akataka kunipa viazi, nikakataa, nikasema kwamba sitaki mambo yako bibi. Hongera sana, maana kama bibi hakuwa mtu mwenye sifa nzuri, ni kwamba umekataa kuridhishwa mambo fulani ya kijamii. Naomba Spencer Do, watu wale nimetafsiri ndoto yako, ninakuruka sasa niwasaidie wale sijawafikia. Spencer Do unasema niliota naogelea na mwenzangu, kengele ya school ikalia, akaondoka Akaondoka mbio. Mimi nikitoka nikatafuta nguo zangu nivae, sikuziona. Nikapewa nguo na vijana waliokuwa karibu nikavaa. Please, ni mashambulizi kwenye maisha yako. Sawa sawa. Angalia sasa, unavaa nguo ya mtu mwingine. Sawa sawa, identity yako, kibali chako kimeondolewa, umeondolewa kibali, utaishi maisha ambayo sio ya kwako. Haya ni mashambulizi. Aha. Mungu akubariki sana Jesus Love. Amen. Mungu akubariki. Niombee, ombea Ndoto TV, siku moja utakuwa baraka kwangu. Amen. Nimeota ukiniombea sana mchungaji, ubarikiwe na uzidi kuniombea. Mimi nakuombea Beatrice sana. Wanangu wale wananifuata hapa, mimi huwaombea sana. Kwa hiyo nashukuru sana kile ambacho umekiona Mungu amekuthibitishia, na pia Mungu anakuambia mwisho wa jambo fulani ulilokuwa unapitia limefika, utaona ushindi wa Mungu. Niliota nikivuka mto, ila kamba nilikuwa natumia ikakatika, nikaingia kwa mto. Before niingie nikasikia sauti ikisema 999. Kidogo askari wakanipigia simu na kuniuliza niko wapi. Well, ndoto yako ni nzuri, ni ndoto ambao Mungu anakuletea msaada wakati ambapo utakuwa unajihisi umeisha ama umekata tamaa. Adui alitafuta kukukwamisha, kukuzamisha, Mungu anakutumania msaada. Justus sema nimeota nimenunua gari mbili. Samahani Justus, uliniandikia siku ya Jumamosi, nilishajibu ndoto yako. Nilishajibu ndoto hii siku ya Jumamosi. Sheri, anko yangu alikufa akiwa na shida ya mguu, hakuwa anatembea. Leo nimeota nikimwombea miguu ikaanza kutembea. Okay, alikufa na alikuwa na shida ya mguu na ukamwombea, ina maana gani? Hilo tatizo kwa familia limeondoka. Tatizo hilo kupitia maombi yako limeondoka kwa familia. Hakuna mtu mwingine atakuwa na shida ya mguu, na kama yupo basi Mungu amemponya. Amina. Mungu awabariki sana. Niliota natoa chungwa moja nampa Mama Samia kwenye kikapu changu. Unazungumziwa, mpe kura, nenda kampe kura. Kampe kura. Jamani, Mungu wetu awabariki sana. Asante kwa kujiunga nami. Baba, kwa jina la Yesu na kushukuru kwa nafasi umenipa na wanao Jumatatu hii. Licha ya uchovu, nimechukua nafasi, nimewafunza, nimerudi kipindi cha pili kwa tafsiri ya ndoto. Baba, naomba utawabariki, wakumbuke, wainue, ukawatendee mema. Jina lako libarikiwe. Naombea ndoto zao nzuri zitatimia, na hata zile ambazo sio nzuri, lakini kuna ujumbe, watapokea ujumbe, ila wasipate madhara. Kwa jina lako Kristo nimeomba, amen. Jamani, Mungu wetu awabariki sana. Acha tukutane kwenye kipindi kingine, majaliwa. Kumbuka, kuelewa maana ya ndoto yako inakuwa bora sana kwa usalama wako, maana ndoto sio mashambulizi, ila ni ufunuo ya matukio katika ulimwengu wa kiroho. Kwa wote ambao umenibariki, Mungu akubariki. Asante, tukutane tena. Kwa wale wamelike, barikiwe sana. Tukutane kwenye kipindi kingine. Ni mchungaji wako Peter Shamanji. Asante kwa kutazama Ndoto TV. Kumbuka kusubscribe kwa channel hii na hata kulike. Shalom.